FIX TV, we can fix it.
Vijana wapatao 1140 kaunti ya Mombasa wamelengwa kunufaika na mradi mpya kwa vijana uliopewa jina la Youth Mentorship Program. Haya yamebainishwa na Mwinyi Haji Bakari, afisa wa miradi ya umma katika Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini SUPKEM.
Anafanyia kazi Supreme Council of Kenya Muslims kama project officer katika huno mradi ambao umetuleta hapa, ni mradi wa Mulika Initiative. Mulika Initiative ni mradi ambao unajumlisha faith based organizations ambayo ni NCCK, KCCB. NCCK ni National Council of Churches of Kenya na KCCB Kenya Conference of Catholic Bishops, na sisi kama SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims, tunafanya huno mradi unaofadhiliwa na shirika la USAID.
Bakari anasema wanahamasisha vijana walio katika vikundi kuhusu masuala ya uongozi, amani, biashara na uwekezaji, na pia kuwaunganisha na mashirika yanayofadhili miradi kupitia makundi mbalimbali.
Mradi wa Mulika tumekuwa tukiufanya for the past 2 years, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Umuhimu kabisa wa mradi huu ni kuhamasisha vijana na kuhamasisha wanadini na jamii kwa ujumla kwa masuala ya usalama na umuhimu wa kufanya kura za amani na kupiga kura kwa amani na kusikiliza matokeo pia kwa amani. Ni mradi ambao kwamba umeleta natija kubwa sana katika kanda yetu ya Pwani, especially mradi huu tukiwa tume set base sana Mombasa na Kilifi County. Tumefanya mikutano kadhaa na viongozi wa kidini, viongozi wa watu wa transport industry ambao ni watu wa bodaboda, matatu na watu wa tuktuks. The same pia tumefanya vikao na vijana tukifanya zile exercise ama program tukiwa tunaita Gumzo Mitaani, ambapo tulikuwa tunawatembelea vijana katika zile maskani zao ambazo wanakaa na kuwaeleza jinsi gani watu wanafaa kupiga kura, jinsi gani tunafaa kuishi kwa amani, ni changamoto gani kama vijana wanazopitia na ni influence gani vijana wanaweza kuwa nayo katika kuhamasisha jamii ili mradi tukuwe na uchaguzi wa salama na baada ya uchaguzi kuwe na usalama.
Ni hatua iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa baraza la SUPKEM eneo bunge la Changamwe, Mustafa Bakari, akisema mradi huo utabuni nafasi za ajira kwa vijana na kupunguza uhalifu mitaani.
Langu ni shukurani kubwa kuweza kushukuru kwa hili shirika limeweza kufika hapa kwangu Changamwe Sub County, na ndugu zangu ambao bodaboda na madereva wa taksi na boda na tuktuk wameweza kufaidika kutoka asubuhi mpaka sasa. Hili ni jambo ambalo naweza kushukuru katika shirika na hii Mulika Initiative, sio? Nimeweza kushukuru sana kwa mambo ambayo wametuletea na yale waliozungumzia kuhusiana na amani, kuhusiana na ushirikiano, naona tutapata zaidi mambo mazuri zaidi. Natarajia pia mikutano kama hizi ziweze kuendelea katika Changamwe, kwa sababu Changamwe vijana ni wengi ambao pia wanajishughulisha wengine na wengine wamekaa tu, namna alivyosema kuwa wanalaumu serikali sijui nini na nini, lakini wakipata morale kama huu bila shaka watajifahamu wako wapi. Na nashukuru ndugu zangu hawa boda wameweza kuja kwa wingi kwa namba nzuri, bila shaka watapeleka ujumbe kwa wenzao. Sina la zaidi, shukurani kubwa kwa shirika letu na wasimamizi wa SUPKEM. Shukrani.
Wawili hao walikuwa wakizungumza katika hafla ya kutathmini masuala ya amani mwaka mmoja baada ya uchaguzi chini ya mradi wa Mulika Initiative uliofadhiliwa na shirika la USAID kwa ushirikiano na mabaraza ya viongozi wa dini nchini. Omari Matano anaripotia kutoka eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa.
Fix TV, we can fix it.